Ruto amevunja ukimya wake ama amevunja kimya chake kuhusu maandamano iliyofanyika Jumatano kwa ukumbusho wa vifo vya wanajenzi tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka 2024 kwenye maadhimisho ya biashara ndogo ya wastani katika jumba la KICC. Rais William Ruto ameelezea kuwa hasira ya maandamano ya kizazi cha Gen-z ni machafuko ya kuvuruga ustawi wa nchi na yasiyo na mwelekeo wa kufaidi taifa, kama anavyotuarifu Ruga Ivo.
Leo hii Rais William Ruto amelivua vazi la uvumilivu na kuwasuta vijana wa Gen-z kwa kile anachodai ni upungufu wa maadili. Rais William Ruto akiwakemea kwa kupanga na kuendeleza maandamano ambayo anadai yamechafua taifa, kuharibu biashara na uchumi pamoja na kufisidi ustawi wake.
What we witnessed was not peaceful protest. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction. And it was economic sabotage. And there are people who are telling us, oh, you know, 25th was very successful. Really? It was successful? With people having died? With so many people hurt? With so many businesses destroyed? With many businesses up in flames? Was it successful?
Rais aliyeonekana mwepesi wa hasira leo aliuliza maswali balagha na kutaka jibu la jinsi kizazi cha Gen-z kinataka aondoke uongozini.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. And if it's a question of terms, the Constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two term. Maximum. You cannot have more than that. So what is this craze about terms? The Constitution already provides for those terms. So please, let us look for the solutions of our challenges.
Naibu wake Profesa Kithure Kindiki hakusalia nyuma katika kuunga mkono na kumtetea mkubwa wake. Akizungumza kaunti ya Kitui Kanyangi, Kindiki alidokeza kuwa hata ingawa wananchi wana uhuru wa kujieleza watakavyo, uhuru huo na haki haufai kutumika kuharibu taifa.
Hatutangojea uende usababishe vifo na hiyo mambo ya ugaidi. Tutakuja tukuchukue na tukutafute kabla hata haujatoka kwako nyumbani.
Hali kadhalika, Kindiki alipongeza viongozi na Wakenya ambao wamesalia kimya kwa kutovuruga amani ya taifa.
We are willing to become unpopular politically and save the security and future of Kenya.
Kauli za wawili hao walio na mamlaka makuu nchini zimetolewa siku chache baada ya Wakenya 16 kufariki kufuatia maandamano ya kizazi cha Gen-z. Kauli hizi zikiwakeketa maini wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii huku wakilalamikia mapuuza yao. Ruga Eval, TV47.